Watu wanane wameuawa katika sehemu tatu za kufanyia massage Jumanne hii nchini Marekani, huku mtuhumiwa wa mauaji hayo akikamatwa baada ya kukimbia na gari. Mashambulizi hayo yaliyotokea katika kipindi cha saa moja yametokea kwenye massage parlor mbili za kaskazini mashariki mwa Atlanta na nyingine iliyopo takriban maili 30 kusini magharibi mwa kaunti ya Cherokee. Polisi wanaamini kuwa mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye tayari yupo mbaroni anaweza kuwa amehusika katika mashambulio yote matatu. Ingawa wahanga bado hawajafahamika, Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini imedai Jumatano hii kuwa wanne kati ya waliouawa wana asili ya Korea na imedai inashughulikia kuthibitisha uraia wao. Mapema mkuu wa polisi wa Atlanta Rodney Bryant alisema wahanga wanne ni wanawake wanaoonekana kuwa ni kutoka Asia. Bado haijafahamika sababu ya mashambulio hayo. Hata hivyo, miezi ya hivi karibuni uhalifu wa chuki dhidi ya Wamarekani wenye asili ya Asia umeongezeka nchini humo. Wapo wanaowalaumu kwa kusambaa kwa janga la COVID-19.